Mimi kwa usiku mmoja.
Kwani umenizaa kwenye dunia hii ya sumu?
CV yenyewe naiangalia na kuuliza hapa aliandika nani? Wewe mwenyewe una majibu. CV ovyo kabisa hii.
Namna nyingine, namna nyingine ipo moja.
Ndio mganga, nakusikiliza.
Inabidi ukubaliane na mimi. Yaani wewe uje kuishi kwangu kama mke wangu.
Nini mganga?
Yeah. Oh.
Nimerudi, nimekuja kuomba kazi tena.
Hey. Kweli kuna watu ni pasua kichwa. Kwa hiyo dadangu, umeona yani leo tena uje uniharibie siku tena, si ndio?
Utata wewe, ajira, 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 ajira.
Dada, nimetoka dukani hapo nikaamua nichukue biskuti changamshe midomo kidogo.
We nawe vitu vitamu tu kila siku eh.
We dada upendi?
Bwana.
Shika. Dada, shika. Kumbe unataka.
Wewe unaweza kukataa. Nisikilize mdogo wangu.
Ndio dada.
Achana na kula biskuti kwanza. Unajua Sala mdogo wangu, yaani mimi kwenye haya maisha ndoto yangu niliokuwa nayo ni kubwa mno.
Ndio dada.
Nimepambana sana kwenye hii hali, lakini namuomba Mungu sana anisaidie. Nikishapata kazi yangu tu mimi ya udaktari, tutaheshimika sana mdogo wangu hapa mtaani.
Ndio dada.
Ndio. Kwa sababu gani? Tumenyanyasika mno mdogo wangu. Kuuza mboga sokoni, pambana hili na lile, pambana na, yani namuomba Mungu anisaidie kwenye hili. Yani niweze tu kutimiza ndoto zangu.
Yaani dada, kwenye hilo na mimi nipo sambamba na wewe. Kwa sababu mimi mwenyewe ndoto zangu, si unajua mdogo wako nimesomea mambo ya usekretari. Naomba Mungu anisaidie afungue milango. Nikipata kazi ya usekretari, hata kama dadangu bado hujapona, mimi naamini ninaweza kubadilisha maisha ya hapa.
Kwa hiyo hutaki nipone kumbe?
Mimi natamani dadangu. Kwa dada mimi unaamini mimi?
Umesema bado.
Sasa dadangu si bado, lakini unaumwa mguu.
Sawa mdogo wangu, sijali.
Nakupenda dada, unajua wewe ndo tupo wawili tu mimi na wewe kama macho.
Unanipenda kweli?
Ndiyo dada.
Hebu nilishe hizo biskuti zote.
Dada.
Umefurahi mwenyewe.
Mtani.
Ajira na biskuti unataka nini?
Ajira. Yule dadangu, maisha yenyewe ndo haya haya.
Mungu atutilie wepesi kwa kweli.
Mungu lazima atatusaidia dadangu. Yaani kwenye maisha yetu sio kila siku itakuwa usiku. Na asubuhi itafika na Mungu atasaidia, atafungua milango na tutaheshimika. Hapa kijijini wanavyotusema vibaya, hao ndo watakuja kutuomba misaada hapa.
Yaani hapo sasa umenitia moyo. Kwa sababu gani? Haraka haraka haina baraka.
Sasa.
Pole pole ndio mwendo, unajua?
Abe dada.
Sasa sikia. Mara pa dada yako nina vazi jeupe, daktari. Wewe
Yaani dada, sipati picha hiyo siku itakayofika.
unafikiri mimi nitalala kwanza?
Yaani humu kijijini nitakapokuwa natamba. Hebu kazesha biskuti hii moja tumalizie.
Patachimbika alafu ndio hivyo natembea vizuri kabisa.
Umeona dada, tumegawana pasu kwa pasu.
Nakuelewa mdogo wangu. Yaani ndo hapo sasa nimepona mguu natembea hivi na lile shepu langu nalikumbuka.
Haki ya Mungu.
Ache.
Yaani sipati picha uliokuwa unatusema vibaya.
Wazungu wanasema soon as possible.
Hakika. Haki ya Mungu alai. Ila dada, yote kwa yote najivunia kuwa na dada kama wewe. Japokuwa tunapitia changamoto hizi zote.
Navimba bichwa mie dada we.
Twomba tuelewe, kweli elimu ni funguo wa maisha, ila kitasa kukipata ni vita.
Utata wewe, utata wewe,
Eh, wewe ndio ulikuwa unahitaji kazi? Kazi ipo, ila kuna masharti yake ya kupata kazi. Nisikilize binti, masharti ya kufanya kazi ni kwamba unionyeshe kitu kidogo, usiseme kitu gani. Utakapofika ofisini nitakwambia kitu gani nitakuwa ukitoe. Kila kazi ina sadaka yake. Usiwe na hofu, mi ndo Bwana Chuma, sawa? Utakapofika kazini asubuhi kesho, njoo nitakwambia, nitakuwa utoe kitu kidogo, sio fedha, sijamaanisha fedha. We fika ofisini, nitakwambia unafanyeje. Kazi ipo, usijali. Kuna jambo langu ukilitimiza tu, kazi ushapata. Usiwe na wasiwasi. Fika kesho asubuhi utanikuta ofisini. Bwana Chuma, naitwa Bwana Chuma. Ukija ofisini tu ulizia Chuma, nipo mwenyewe hapa ofisini. Yes. Usijali, wewe toa hofu, wewe njoo ofisini asubuhi kesho. Haya haya. Usikose. Okay. Hawa ndo mabinti ninaowatafuta mimi. Watafute kazi, wanikute ofisini. Usipotoa mapenzi hapa una kazi. Yes, wanatoka kijijini ni washamba najua. Afike, nipe mapenzi na kutafutia kazi. Nafasi ipo, lakini unipe mapenzi. Bila mapenzi kwa Chuma hujapata kazi. Ni kula maisha. Unapokuwa nafasi, ifanyie nafasi yako kazi vizuri. Na mwajiri mtu tu hivi apate maisha mazuri bila kukupa chochote. Fika kwa Bwana Chuma, nipe mapenzi na kupa kazi. Kuna shida gani? Wewe nimuone ni binti mzuri, kesho asubuhi nitamjua baada ya kufika ofisini. Mimi mwenyewe nilipata kazi kwa tabu sana. Na wao watapitia chungu hiki hiki ninachokipitia mimi.
kipato mimi kija kazi, ngono utoe usaidiwe, mkono mtupu haulambwi, midomo hamna, yani ilishwe ndani ni mishono tubwi tubwi.
Abe dada.
Yaani mimi nilikuwa nafikiria lile shamba la kule bondeni tuliuze ili mimi niweze kutibiwa huu mguu mdogo wangu.
Ah, dada. Umeanza mambo yako kukata tamaa. Sasa ukiuza urithi tutabaki na nini dadangu? Mungu atasaidia, tuombe Mungu nikifanikisha kule kazini kupata kazi, nitapata hela, nitakutibu. Lakini sio swala, mimi sikusapoti swala la kuuza kiwanja dadangu.
Mdogo wangu.
Odi.
Hey, karibu Recho.
Karibu.
Hey, wow. Za masiku mdogo wangu.
Safi tu mambo.
Poa, karibu.
Asante, shikamoo.
Kuja nikuchukulie hapo hata dumu ukalie.
Marahaba, mzima.
Unajua maisha yetu ndugu yangu.
Sawa. Naelewa.
Haya.
Karibu mdogo wangu.
Asante sana, shikamoo.
Karibu.
Asante. Nawe.
Karibu ukae hapo.
Asante.
Jisikia uko nyumbani.
Asante sana.
Karibu. Maana kitambo hata na yeye nahisi amekusahau.
Kitambo sana. Kabisa.
Dada, unamkumbuka Recho?
Mimi nishampoteza kabisa.
Naye dada. Hapo una hata mtoto unaanza kusahau. Kweli? Za masiku za nyumbani.
Safi. Vizuri tu.
Wazima wote.
Wazima kabisa.
Aisee, siamini kama ndo umefika, yani leo umenikumbuka.
Nawe ka?
Karibu.
Asante bwana. Vipi rafiki yangu, sasa hivi umepata kazi?
Yaani bado mwenzio, hali ngumu, ndo nipo napambana pambana huko napoenda nakutana na changamoto, nikajishikiza sokoni, napata chochote.
Sokoni tena?
Mdogo wangu, maisha haya bila kupambana. Unaona dadangu kama hali yake ndo kama hiyo, anaumwa.
Sina msaada kama unavyojua ndugu yako, wazazi walishafariki. Mimi nisipoinuka, asante, mimi nisipoinuka kila kitu kinalala.
Pole dada. Ila shoga yangu, kuna kampuni inaitwa Gari.
We, usiniambie mdogo wangu.
We nawe nilisikia inatafuta hivi wafanyakazi, kwa kabla hivi unaweza ungeenda pale hivyo kuomba kazi.
Ehe. Dada. Aisee, Mungu anajibu kwa wakati dadangu. Umeona? Nilikwambia hakuna kuuza kiwanja. Usikate tamaa. Sio kila siku itakuwa usiku na asubuhi ndo kama hivi. Mungu kama kamleta Lecho. Miaka yote haji nyumbani. Leo kaja na taarifa njema kama hivyo. Wewe unaonaje dadangu?
Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Aisee, kama Mungu amekuleta, asante.
Sawa bwana.
Kwa hiyo umesikia ina muda gani? Natakiwa taarifa ni nani CV zangu nipeleke mwisho lini?
Yaani hapo hivi, yaani kuna siku tatu tu hapo zilizo hivi baki.
Dada.
Oh.
Inabidi hapa kesho asubuhi niende.
Changamka. Wewe ushapeleka?
Mimi tayari.
Unaona? Asante ndugu yangu, umenikumbuka. Yaani kama ulijua nina shida dadako.
Haya bwana, ndio hivyo. Unajua mambo mazuri kufichana sio vizuri. Kwa hiyo nimejua kabisa kama una shida.
Yaani huo ndo upendo. Yaani nashukuru. Tupo pamoja.
Sawa bwana.
Yaani nashukuru sana.
Haya bwana.
Kwa yaani hapo umefika, yani hamna chochote. Kwa hiyo ndugu yangu hata maji.
Asante bwana, anewe nawe bwana.
Nitajisikia vibaya ndugu yangu, tia hata baraka, chakula hatujapika, hata maji ya kunywa.
Basi sawa.
Haya, dada, ngoja nimletee maji ya kunywa hapa.
Haya, sawa, uchangamke.
Sawa dada.
Haya, sawa.
Kwa kweli dada, pole sana.
Asante.
Mama ndio hivyo kupambana.
Tunapambana hivyo taratibu taratibu, lakini jambo la kumshukuru Mungu kama nafasi zimepatikana.
Sawa, maana nikasema nisimfiche mimi rafiki yangu.
Mwenzangu usile chakula, usile na maji. Karibu ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Sawa mdogo wangu, kuna funzo hapa la kujifunza.
Abe dada.
Umemwona Lecho ana moyo sana.
Ndio dada.
Kwa hiyo hata na wewe siku moja kwenye pilika pilika zako uwe na moyo kama huu wa kusaidia wenzio.
Dada, hilo limeisha. Mimi si unanifahamu ndugu yako.
Haya, nimekwambia tu mimi.
Eh? Haya, asante dadangu kunikumbusha, maana kuna kupitiwa. Yaani wewe ndo mamangu, ndo kila kitu. Yaani ninapopitiwa natakiwa unanikumbusha dadangu.
Sawa.
Sawa. Haya, lete nikupokee mwaya.
Asante sana.
Mimi nashukuru kwa kweli. Na uendelee kuwa na moyo huo huo.
Usijali. Usijali mimi pia.
Kwenye shida tukumbukane. Ukiwa hata kama umemaliza shughuli zako unakuja kumuona hata dadangu.
Asema ni ubize tu hivi wa kazi ndio maana nilikuwa sijaja kuona, nikasema tu leo ngoja niende nikamuone mimi rafiki yangu.
Haya, mimi nashukuru.
Sawa.
Haya, nikutoe. Dada.
Aya.
Namtoa mara moja hapa.
Huwahi kurudi sasa, sio uende.
Dada, sinajua.
Ah, dada, mimi naenda.
Haya, asante mdogo wangu.
Sawa.
Mungu akubariki kwa kweli.
Aya.
Wamtoe mdogo wangu, hamna shida.
Aya.
Ajira, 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 ajira.
Karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Asante.
Ndio. Ah. Wewe si ndio binti ulitoka hapa juzi?
Ndio, ni mimi.
Kuna shida gani leo? Kuna jipya gani leo?
Nimerudi, nimekuja kuomba kazi tena.
Hey. Kweli kuna watu ni pasua kichwa. Kwa hiyo dadangu, umeona yani leo tena uje uniharibie siku tena, si ndio?
Hapana, nafanya yote sio kwa sababu yangu.
Lakini si nilikwambia siku ile usirudi tena hapa.
Naomba nisaidie kwa ajili ya familia yangu. Mimi ndo tegemezi, dadangu anaumwa. Naomba nisaidie.
Nikusaidie kwa ajili ya familia yako.
Kile ajili hapa nikipata chochote kitu ndo kwa ajili ya kumsaidia dadangu anaumwa.
Mimi mwenyewe nategemewa na ukoo. Wewe sembuse kifamilia tunaanza kupiga piga kelele hapa eh? Alafu sawa upo serious, lakini mbona CV yako imekaa ovyo ovyo? Eh, unapataje kazi kwa CV hiyo? Alafu unasema unataka usecretary. Haya, sisi ofisini kwetu hapa nafasi zimejaa.
Basi naomba nisaidie hata kazi ya kufagia tu.
Kazi ya kufagia.
Ndio.
Unaweza kufagia?
Ndio naweza.
Unaweza kufagia? Hebu nione kwanza CV yako tena vizuri. Sasa ni hata CV yenyewe umeipanga ovyo ovyo. Kweli tunahitaji mtu wa usafi. Maana huyo aliyepita alikuwa kidogo na sumbua sumbua kufika kazini kwenye kwa manati. Sio mbaya. Sasa nadhani kazi ya usafi umesema utaiweza, si ndio?
Taiweza kakaangu.
Okay. Nitaongea leo na HR, kesho asubuhi uje uanze kazi. Ila nimekwambia mtu aliyepita alikuwa anatufanyia usafi alikuwa ni mtu anasumbua sumbua sana kuhudhuria kazini.
Kwenye hilo hamna shida kakaangu.
Na umeniambia una shida.
Ndio.
Unahitaji kuisaidia familia yako.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya hii basi tu ni moyo wa huruma umeniingia.
Nashukuru kwa utu wako kakaangu.
Unashukuru?
Ndio, asante.
Unashukuru vizuri? Ah, usipige magoti.
Ndio, asante.
Ah, inuka, inuka, usipige magoti. Wa kupigiwa magoti ni Mungu peke yake.
Nashukuru sana.
Na kuomba tu uwe serious. Nitaongea na HR, atachukua taarifa zako, atakupangia, mtaongea kiasi cha mshahara, ila kesho saa 2 asubuhi make sure upo ofisini na unaanza kazi. Nikifika mimi saa 2:15 nikute ofisi iko safi.
Haina shida.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Unaitwa Sara?
Ndio.
Ah, jina lako na lenyewe safi, sio mbaya. Basi nadhani tutaongea vizuri kesho.
Asante sana.
Haya, karibu siku nyingine.
Haya.
Bye.
Hiyo naweza nikaacha au nikaenda nayo?
Hii iache, nitamkabidhi HR.
Aya, asante.
Haya, karibu sana.
Uwe na kazi njema.
Asante sana.
Aya.
Haya. Nakupa masaa 2. Pesa yangu nikute mezani.
Ajira ngumu, ajira ngumu, ajira nguvu naishiwa kuzitafuta kazi. Na sijajaliwa kipato, mimi kija kazi.